Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeipatia tume jumla ya shilingi bilioni 2.1 ili kutekeleza mradi wa mfumo wa usimamizi wa migogoro ya kazi kidigitali ambayo imejumuishwa kwamba upo katika hatua ya mwisho na kabla ya mwezi Juni mwaka huu tutauzindua. Serikali itaendelea kufanya kazi nanyi kwa spidi kubwa kuhakikisha kwamba utekelezaji wa hatua zote muhimu za kimabadiliko ambazo zimeanza na mabadiliko ya sheria na sera yanaendelea kutekelezwa kwa pamoja. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuboresha mfumo wa TEHAMA ambao umekwisha anza sasa hivi unakwenda kuzinduliwa. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume na ndugu mkurugenzi na washiriki wote, serikali itaendelea kupanga bajeti na kusimamia kazi za kibajeti ili kuhakikisha kwamba malengo makubwa ya tume yanafikiwa. Serikali inaitazama tume kama taasisi nyeti na ya kimkakati katika utatuzi wa migogoro ya kazi nchini, na lengo kubwa likiwa ni kuchochea ukuaji wa uchumi na kuhakikisha mahala pa kazi panakuwa na amani, kuwafanya wafanyakazi na waajiri watumie muda mwingi kufanya uzalishaji wenye tija na kuongeza uchumi wa nchi. Ili kufikia malengo hayo makubwa, tume inapaswa kushughulikia migogoro kwa haraka, ufanisi, weledi na uadilifu wa hali ya juu sana. Waheshimiwa wasuluhishi na waamuzi, kwa upekee nafahamu nyinyi ni wasomi na ninavyoona hapa wingi wenu ni vijana. Nafasi na vyeo vyenu vinabeba jina, taswira, majukumu na mustakabali wa ustimilivu wa malengo ya serikali kwa taasisi, lakini kubwa zaidi matarajio ya wadaawa na wadau ambao wengi wao ni wawekezaji. Mimi kama waziri mwenye dhamana na msomi mwenzenu, nataka kuwakumbusha mzitendee haki nafasi zenu kwa kutimiza wajibu wenu kwa mujibu wa viapo vyenu. Serikali imekuwa ikiongeza bajeti ya tume kila mwaka. Nafahamu katika mwaka huu wa fedha iliongeza bajeti kutoka katika matumizi ya tume kwa kiasi cha shilingi milioni 900. Bila shaka mmeona ongezeko hili limeleta mabadiliko sio tu kwenye maslahi ya wafanyakazi, lakini pia kuiwezesha tume kutekeleza majukumu yake ya msingi. Hivyo, kutegemeana na ukuaji wa uchumi, serikali itaendelea kuwezesha tume kutekeleza majukumu yake kwa kuiongezea bajeti mara kwa mara.